Ni kweli kabisa jeshi la polisi hapa mkoani Tabora limeendesha operation karibu mwezi mmoja na nusu, na matokeo ya operation hiyo ni kwamba zaidi ya vijana 20 wamekamatwa. Miongoni mwa vijana ambao waliokamatwa, takriban vijana 10 wanatajwa kwamba ni wanafunzi, na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora amethibitisha hilo.
Ni miongoni mwa tuliokamata, baadhi yao wameonekana ni wako chini ya umri wa miaka 18, wako watoto miaka 14 mpaka 20. Wametumia mwanya wa haya magonjwa ya corona, wanaacha kwenda kukaa ndani, kukaa pale, wanaanza kujiingiza kwenye. Tutawakamata na tunahakikishia wananchi wa Tabora wote vijana ambao walitakiwa kuwa shule wawe shule, wale vijana ambao wanatakiwa wajishughulishe kwenye shughuli zingine waendelee kwenye shughuli zingine. Sisi tutaendelea kuwakamata. Tunaambia walezi na wazazi, tutahakikisha tunafuatilia mienendo ya watoto wao kabla jeshi la polisi hatujachukua hatua kali zaidi. Kwa mpango wetu tulionao, program ya polisi kata pamoja na kamati yetu au na dawati letu la corona, tutaanza kufuatilia mmoja mmoja ambaye anaacha kuwa nyumbani, anaanza kutumia mwanya wa kuwa kwamba sisi tutazubaa, hatutawakamata, tutawakamata. Na niwaambie, hii kisingizio cha ugonjwa wa corona kisababishe kwamba sisi tushindwe kufanya kazi zetu za polisi. Na wamekuwa baadhi ya watu wengine wakienda sehemu mbalimbali wakidai kwamba sisi hatufuati weledi na utawala wa sheria. Tunasema hivi, sisi tutafuata utawala wa sheria na weledi.
Naam, hata hivyo kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Barnabas Mwakalukwa ameeleza kwamba mara baada ya kufanyika uchunguzi wa kina, vijana hawa watafikishwa mahakamani ili sheria iende ikachukue mkondo wake. Mimi ni Juma Kapipi.